Hello, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Yes. Hauna safiri? Unaenda mahali?
Ati?
Unasafiri, unaenda mahali?
Ah, mi napenda kukaa hapa. Nilipata kitu ambayo inaitwa blood stroke, nilikuwa na stroke. Ukiona nikikaa nyumbani, mafikirio ndio inanifanya sitaki kukaa nyumbani.
Nini hiyo?
Thinking, yaani kukumbuka, oh, nini na nini. Sasa it will make my brain to be or my nerves to never function. So vile nimekuja hapa, yaani nataka nerves zangu ziendelee kufunction.
Kufanya.
Nikiona mtu akipita ambaye ananijua ananisalamia, na mimi ndio namuuliza, labda nimemsahau, namuuliza na wewe ni nani? Ndio anaanza kunia tafsiri.
So, nyumbani ni wapi?
Eh?
Nyumbani ni wapi?
Mbali si mbali. Unaona kwa hii geti iko hapa hii. Naenda nyumbani.
Unafika nyumbani. Sasa ikifika jioni unaenda nyumbani.
Iko masaa na time watoto wakitoka shule, mimi najua sasa tunaenda kiyoyo. Ndio inanibidi mimi nikienda nikirudi nyumba.
Ukirudi nyumbani. Na ikifika asubuhi?
Ikifika asubuhi, yaani is every day. Yaani mimi nikiamuka, tena naamuka mapema. Kama sikuwa naongea, sikuwa nakula. Tena nikasema wacha nirudishe. Nikafanya hivi tena, nasikia uchungu.
Naam.
Nikarudisha hapo hiyo. Hapo nilishukuru. Oh, Nyasaye, kabe kole huo. Yaani kwa maana watu walikuwa wakija kwangu wanasema, usiku wa leo sikia nduru ni yeye tu.
Naam.
Amekufa.
Naam.
Si waliaibika. Wenye walikuwa kunichekelea. Si wameshikwa, mimi bado naongelea.
Naam.
Wametoka kwa kitanda, wamenunua godoro inchi 1 na blanketi huwa nalala hapo.
Naam. Unasema kuna wengine ambao walikuwa wanatamani ufe.
Si ndio, wamekufa kabla mimi sijakufa. Wengine wako walikuwa wakichekeleka, wakinichekelea. Oh, alikuwa akipandisha watu magari. Leo amekaa hapo kwa barabara, anakojoa hata pale, anakojoa hapo. Huyo mama akaanza, alienda kuongelesha huyo. Alikuwa mwalimu. Akaenda kuongelesha shemeji yake. Shemeji yake akamuuliza, sio upendo yake, Mungu ndio anajua. Sa ako wapi? Tena si alipata stroke. Pia nilipata. Tena sio mahali pengine, vile nilichapwa tu stroke hivi. Sa alikuwa akikojoa pale kwa kitanda.
Naam.
Na amezikwa.
Naam. Maana ukiwa nyumbani ile mawazo.
Mawazo ndio nakwambia, play nerves. Nerves sasa zitakuwa, oh, nini na nini na nini. Hiyo yaani mimi napotesha nerves zangu zisiharibike. Yaani kukaa tu nyumbani. Hata mtu anaweza kupita hapo, ananiita jina. Habari fulani. Mimi nimemsahau. Mpaka nimuulize, "Na wewe ni nani?" Ndio aanza kutranslate. Hapo nilikuwa ukinipandisha magari nikienda Nairobi. Kama ningali msichana. Dakika hii nimezeeka.
Sasa umesema hapa huwa kwa kila siku asubuhi unakuja, na tuseme kwa mfano saa hizi mvua imeanza kunyesha. Utafanyaje?
Mvua ikianza kunyesha? Unajua hata mimi nimejua mahali ya mvua. Unajua hali ya mvua? Mvua ikikiwako, najitayarisha mapema kwenda nyumbani.
Okay.
Na ikiwa tu manyunyu manyunyu, vile nimekaa tu hivi, haiwezi kunifikia.
Unakaa tu.
Nakaa tu. Na vile umekuja kunitembelea hivi, ukienda kwa Zaburi, kwa maana maongelesha ambayo umeniongelesha, imenifaidi.
Asante.
Inasema hivi, Zaburi 71, 41. Inasema, "Asaidiaye mnyonge na Mungu atambariki." Umenielewa?
Asaidiaye.
Asaidiaye mnyonge, Mungu atambariki. Sio mimi nasema, hiyo ni Zaburi 41. Waende usome, utafika siku moja, utaniambia kweli umenena neno.
Alafu Sijui itakufanyia kitu.
Ndio hiyo Biblia ambayo nimekupa, asaidiaye mnyonge Mungu atambariki. Mwenyewe Mungu atakubariki, sio mimi. Mungu akubariki. Asante.
Ongeza hii babu.
Asante. Mungu akubariki.
Asante.
Hata utakuja siku moja utakumbuka nilienda mahali fulani akaninenea kwa Biblia kitu. Mimi ndio nilikuwa hapa na pikipiki. Mimi ndio huyo. Nilikuwa hapa na biashara yangu. Ndio hii, watoto yangu ndio hawa.
Naam.
Mali ndio hii nimeanza kupanda. Mungu akubariki.
Asante sana.
Hata mimi nimeshukuru.
Asante.
Asante.
Asante kabisa.